Remember ilikuwa for the first time tunafanya interview mimi na wewe, ulikuwa simu yako ilizingua, ulikuwa umeibiwa simu, upo na kitochi, mwanangu niko na kitochi sasa hivi. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa maeneo ya Tandale, tukaenda kuchapa interview pale maeneo kwenye gate tu, unajua ze tukaua. Sasa hivi platform ana ndinga, sasa hivi platform ana simu kali, sasa hivi platform anavaa macheni nini. Hii imekuletea picha gani kwenye game ya sasa hivi?
Cha kwanza nimejifunza vingi sana. Subira ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Nilichojifunza ni kwamba zile haraka haraka, pupa ile ya kutaka kutoka, unatakiwa uziache kwenye kusubiri jambo. Na mimi ni wakati wangu sahihi, ni wakati wa mimi kufanya vizuri, wa kushine, Mungu kashatoa bless. Kwa hiyo tunaishi yale maisha ambayo japokuwa sio yale ambayo tunayawaza, lakini ndo tushaanza kuyaishi sasa hivi.
Kiasi chake.
Kwa kiasi chake. Yeah.
Ipi lini sasa?
Bwana, EP tunaidondosha tarehe 4 August. Nadhani mji utasimama kidogo kwa sababu kama unavyojua sasa hivi ndo kipenzi cha mabrother pia, mabrother wananikubali, wananisupport. Kila lika wanakuona, naamini siku hiyo tutaijaza pale, mabrother wote watakuwa pale. Yeah.
Bwana, mimi hiyo nafikiri nitahost mwenyewe, waambie kabisa vijana.
Bwana, msafi msafi msafi. Bwana, usipo host siku ile bwana kitanuka.
Hiyo siku mic zinakuwa ziko under control. Tarehe 4 tunakutana wapi?
Bwana, ni Masaki pale mjengoni, nadhani mitaa ya warehouse pale. Kwa hiyo hakuna kukosa wanangu, ni tarehe 4 August. Bwana, mji mzima kidogo nitauchukua mimi kwa siku hiyo.
Una ukodi, jiji unarekodi kwa muda.
Nikodi jiji kidogo na kuwa meya.